Naam, popote pale ambapo unafuatilia vizuri zaidi matangazo yetu, asante kwa kuweza kuitazama Sky TV, kituo chako bora kabisa cha matangazo. Siku nyingine tena, jicho letu liko hewani, na hii ni mara baada tu ya kufumbua jicho na kama kawaida jicho huwa linaona kile ambacho kiko mbele na inakuletea kile ambacho umekiona na kisha unashiriki nasi vizuri zaidi. Kwanza ni kushukuru kwa wewe ambaye unatupata kupitia Sky at Sky Digital kwenye Sky International TV, lakini pia ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unatupata kupitia Zanzibar Cable TV channel namba 14. Na kushukuru sana na wewe pia ambaye unatupata kwenye Azam Dish kwenye other channel, channel namba 22. Karibu katika jicho letu. Mariango Mugeta ndo jina langu, na ni kawaida na kuwa na watu tofauti tofauti katika jicho. Nia ni moja, kuzungumza na wadau mbalimbali na wale wajuzi wa mambo kuhusu kile ambacho tunajaliwa kuweza kuwa nacho. Leo nimejaliwa kuwa na mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM, Bwana Saleh Ali Rashid. Saleh Ali Rashid yeye ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye niko naye hapa kwenye jicho letu. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya leo bwana, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri, wazima wa afya.
Safi kabisa. Mimi nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu ukisema hivyo maana yake kwamba mambo yanaenda kuwa poa sana.
Asante. Yeah.
Karibu katika jicho letu la Sky TV.
Asante sana.
Naam. Leo tunataka kuweza kugusia zaidi kuhusu nafasi ya kijana kwenye siasa. Tunasema kwamba nafasi ya vijana kwenye siasa au tunasema kwamba vijana na siasa ndio kitu ambacho kimenikutanisha mimi na wewe hapa kuweza kuzungumza kwa pamoja. Lakini kabla ya kufika mbali sana kuelekea kule ambapo tunakoelekea, inawezekana mimi nafahamu, wewe pia unafahamu, lakini mtazamaji pale kidogo hajafahamu, kutaka kujua kwamba hivi tukizungumza kuhusu kijana, neno kijana tunamaanisha ni mtu wa umri gani, wa miaka mingapi? Yaani miaka gani na kutambulisha wewe ni kijana, na miaka fulani nakutambulisha sasa wewe sio kijana, wewe umeondoka katika nafasi ya kijana. Tuanzie hapa. Kijana, tukisema kijana, huyu ni mtu mwenye umri wa miaka mingapi labda? Karibu Bwana Swaleh.
Asante sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa jina naitwa Saleh Ali Rashid, ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Tunapozungumzia kijana au vijana, hii inaenda na statistic au takwimu. Hii inakuwa inavari. Kwa mfano, mwanzoni kitaalamu takwimu inapozungumzia kijana ilikuwa ni kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 35. Lakini kiujumla kwa sasa hivi na miaka kama miwili kupita hapo nyuma mpaka sasa hivi inaonekana na kistatistiki na kitaalamu, baada ya wataalamu kukaa, wanasema unapozungumzia kijana ni kuanzia umri wa miaka 18 hadi 45. Hiyo ndio maana ya kijana.
Ya kijana 18 mpaka 45.
Yeah. 45.
Bado kidogo hapo na nguvu, kwa maana yake kwamba tunatarajia kwamba kijana mwenye umri huo anaweza kaleta mabadiliko makubwa sana kwa namna kubwa zaidi sana.
Ndio.
Sasa kwa sababu leo tunagusia kuhusu vijana na siasa, nataka kuweza kufahamu kwamba kijana kwanza, kwa upande wake ushiriki wake katika maendeleo uko vipi?
Yeah.
Kwa sababu naamini tukisema siasa tunagusia maendeleo. Huwezi kusema maendeleo bila siasa kama sijakosea sana.
Ndio.
Ushiriki wa huyu kijana ambaye leo tumemtafsiri miaka 18 mpaka 45 kutokana na takwimu kama ulivyoeleza, ushiriki wake ukoje?
Yeah.
Bwana Saleh, karibu.
Tunapozungumzia ushiriki wa vijana katika maendeleo, maendeleo haswa na harakati za maendeleo zinafanywa sana na vijana na inaletwa sana na vijana, na wazee ni muhimu, Nisije nikawasahau hapa akasema hawa vipi? Kwa sababu wazee wao huwa wanatoa dira, lakini zile shughuli, activity, pirika nyingi zinafanywa na vijana kwa sababu bado wako vizuri na bado wako fiti. Kwa hiyo tunapozungumzia ushiriki wa maendeleo katika vijana, tunaangalia baadhi ya vipengele. Cha kwanza tunaweza tukatizama katika uwajibikaji. Kwa hiyo kijana ni lazima tumwangalie katika engo ya kuwajibika. Tunapozungumzia kuwajibika tuna maana gani? Je, mtoto huyu ana miaka hii 18, 19. Kwa hiyo anakwenda shule? Kwa hiyo anapo plani kwamba anaenda zangu shule, kwa hiyo ile moja kwa moja inajulikana kwamba ni uwajibikaji wa yule kijana. Kwa sababu hata na mimi nakumbuka bana, wakati nasoma shule kipindi hicho nakwenda shule, lakini sijui baadaye itakuwaje, lakini tu nakuwa na hamu kwamba bana naenda shule, baadaye mambo yangu yatakuwa mazuri.
Sawa.
Yatakuwa mazuri, yani naweza nikawa na kazi moja kubwa, piga ngwasu makali, hapa pembeni che
Una vitu vyako.
una vitu vyako je.
Sawa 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 sawa.
Sasa ile ndio tunaiangalia katika uwajibikaji. Lakini sio shule tu. Kwa mfano katika kipengele cha uwajibikaji tunaweza tukasema labda hawa wa sanaa wanafanya sanaa vijana na tunawaona wanafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo wanawajibika, wanafanya sanaa vizuri, na tukizungumzia sanaa ni nyanja kubwa sana.
Nyanja pana sana.
Ni nyanja pana sana.
Sawa sawa.
Tunaona wanaimba miziki mbalimbali na nini. Na vile vile tunaweza tukasema katika uwajibikaji wengine wamekuja katika uongozi. Na tunawaona vijana wana perform vizuri na wanafanya vizuri kabisa katika masuala ya uongozi. Kwa hiyo hiyo ndio nyanja ya uwajibikaji. Lakini pia tunatizama nyanja nyingine katika fursa. Vipi vijana wanaziangalia zile fursa ambazo zinaweza kuleta maendeleo na kulikuza taifa kiujumla.
Sawa sawa.
Tukitizama labda nchi yetu ya Tanzania tayari imetoa fursa nyingi katika kwa vijana. Hata ukitizama hii mitandao tu ya kijamii ni fursa. Watu wana nini, wanapata view tayari wanafanya, na vijana tayari tunawaona wanazikimbilia sana. Lakini vile vile pia kubuni, wanabuni mambo mengi bana. Sasa hivi kweli ajira hamna, tunafanyaje? Kwa hiyo cha kukifanya vipi? Basi nachoma mahindi ni fursa, na fursa nyinginezo mbalimbali. Kwa hiyo tunatizama tunapozungumzia ushiriki wa maendeleo katika vijana ni nyanja kama hizo ndugu yangu.
Safi safi sana.
Yeah.
Bwana, niko na Saleh Ali Rashidi, yeye ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM, na nia ya kuwa naye katika jicho, nataka tuweze kuangalia namna ambavyo chama kinaweka nguvu kwa vijana ili vijana wao waweze kufika mbali zaidi, vijana waweze kutimiza ndoto zao, na kupitia chama vijana waweze kufika mbali. Na ndio maana naamini kabisa kwamba kwenye chama pia kuna UVCCM, mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Ipo. Upo umoja. Yeah.
Naamini moja kati ya eneo moja kubwa ambalo vijana wanaonyesha uwezo wao, ni jukwaa ambalo linaweza kuwapeleka kule ambapo wanatakiwa kuweza kwenda.
Yeah.
Sasa tukisema hivyo, nataka kuweza kufahamu kwamba pia kwa hali, kwa sababu wewe uko katika chama kwa muda mrefu,
Ndio.
kijana anaipenda siasa, kijana wa Tanzania anaipenda siasa kwa kutaka kushiriki kuingia katika siasa, au bado kijana anaona kwamba bwana, mimi siwezi kuingia kwenye siasa mpaka niwe na mzigo, mpaka niwe na fedha ndo niingie kwenye siasa, kwa sababu inahitaji vitu vingi, mambo mengi zaidi. Je, anaipenda toka ndani ya moyo wake kwamba kushiriki katika siasa? Hilo likoje Bwana Saleh?
Kipindi cha nyuma unajua kuna kitu kinaitwa propaganda. Propaganda watu huwa wanasema tu bana, unapoingia siasa lazima uwe na mizigo. Lakini kama tulivyosema kule, kama unawajibika inavyopasikana na unajitambua, wapo vijana wengi tunawaona wanaingia katika siasa na wanashika nafasi na dhima kubwa na wanafanya vitu vikubwa sana. Mifano ipo mingi na tayari inaonekana. Kwa mfano tukitizama labda nje kidogo ya Tanzania, tunawaona Vijana wana umri mdogo lakini tayari wanashika nafasi kubwa kubwa, wanakuwa mpaka rais. Kwa mfano mzuri ni kuna huyu Joel Nduika amekuwa ni waziri wa vijana na hizi wa Tanzania, na hii inaonekana pale kwenye matatizo rais wetu Samia Suluhu Hassan ndipo anapotizama lile jicho la fursa.
Kwa Tanzania.
Limetokea tatizo, si vizuri kuongea sana, lakini 29 hapa Oktoba tuliona lilitokea tatizo, lakini baada ya kutokea rais wetu alivyokuwa mwelewa na msikivu, pale pale aliona fursa. Miaka hiyo ya nyuma kulikuwa hakuna hii wizara ya vijana. Kwa hiyo ikawekwa wizara maalum ya vijana. Kwa hiyo bila ya wasiwasi na bila ya shaka yoyote, inaonekana kweli hawa vijana wana mwamko mkubwa wa Tanzania juu ya mambo ya kisiasa, na sio kwamba wanaingia kwa shindikizo, hapana.
Unadhani kupitia wizara ile, kwa kifupi sana, kupitia wizara ile, wewe kama kijana na ukizungumza kuhusu vijana wengine, nadhani kwamba nini vijana kwanza wanaikumbatia kwamba hili ndio lango lao la kuwasaidia, au bado vijana wamekaa wanasema mambo ya siasa hayatuhusu, lakini upande mwingine wanaendelea kulalamika. Wewe unaona hali ikoje? Wanapaswa kuitendea vipi ile wizara ili iweze kuleta umaana?
Nashukuru kwa swala zuri sana na tumshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuweza kuona jicho la tatu kuiweka ile wizara. Na tunaona wazi kwamba vijana, nchi yetu ya Tanzania haijawaweka vijana kama maji ya nazi. Tunapozungumza maji ya nazi ni falsafa kubwa sana. Anavyoondoka hapa dada au mama au mtu yoyote kwenda gengeni au dukani kutafuta nazi, kinachomjulisha kwamba hii nazi ni mbovu ni yale maji. Ataichukua, ataitikisha hivi. Akishaitikisha atajua hii nazi bana koroma, au hii nazi ni nzuri, ataichukua. Lakini baada ya hapo akifika kule atavunja maji, anaweza akamwaga kabisa na kuweza. Kwa hiyo Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu haipo hivyo. Ndiyo maana ikaekwa ile wizara ya vijana. Kwa hiyo shughuli zote na mambo yote ya vijana wanafuata pale prosesi zao na wanafuata na wanapata kila kitu. Kwa hiyo sidhani kwamba vijana wameweka vile wakawa hawana pa kukimbilia zaidi ya pale. Ile ndio wizara yao kama wizara nyingineyo,
Kwa maana kama wataitumia vizuri, naamini safari ya miaka 5 mbele matatizo kama sio kuisha basi yataweza kupungua.
bila ya wasiwasi.
Sawa sawa.
Yeah, bila ya wasiwasi.
Wakati tukiwa tumebaki hapo hapo, nataka kuweza kufahamu pia, kwa sababu tuko tunagusia zaidi kuhusu vijana na huwa amekuwa mwandamizi kwenye Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu.
Yeah.
Mwamko ukoje katika siasa kwa vijana wenyewe? Yani wanatamani sana ushiriki wao, wanaipenda siasa au bado mbali ya haya yaliyotokea labda amerudisha nyuma kusema sisi hapana, au bado kuna morali kwamba tunahitaji kuendelea kwa sababu kupitia hili daraja ndio tutaifikisha nchi pale mbele? Hali iko vipi?
Kiukweli na kiufupi kabisa nizungumze ndugu yangu, hali ipo shwari. Lakini unapofanya vitu vizuri na unapofanya vitu vikubwa, watu wengi huwa wanakuangalia. Baada ya wewe kukuangalia, wapo wingi wao ambao wanahitaji na wanatamani wewe wakurudishe nyuma. Kwa hiyo kikubwa pale usife nguvu, uende na kasi na nguvu, mwisho wa siku utaweza kushinda vile vita.
Sawa sawa.
Nikirudi katika swali lako kwamba vijana yawezekana wamehadaiwa au vijana yawezekana wamerubuniwa, lakini yote ya yote vijana kutokana na utamaduni wetu wa Kitanzania hatupo kama vile tunavyofikirika. Ni watulivu sana vijana wa Tanzania, kwa sababu wazee na wazazi wetu wametulea katika misingi. Hata mfano kukitokea tatizo basi linawekwa mezani, watu wanazungumza. Ndio silka na utamaduni wa Watanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyokuwa. Hiyo kila kitu kiko vizuri na kiko sawa na wala hamna tatizo lolote. Kwa hiyo vijana wataingia na watafanya vitu vizuri na vikubwa sana.
Kama ndo kwanza ujiunga nasi, tuko na Bwana Saleh Ali Rashid, yeye ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM, na leo tunagusia ushiriki wa vijana katika siasa. Waweza kusema vijana na siasa ndio kubwa ambalo limetuweka hapa katika jicho letu. Nia na madhumuni ni kuitazama hii kwa mapana yake, na kama unavyomuona Bwana Saleh yeye ni kijana, kwa hiyo haya anayozungumza anawakilisha vijana wengine kwa namna kubwa zaidi katika eneo zima la siasa kwa namna ya kipekee. Asante kwa wale ambao unaendelea kututazama, kwa wale ambao wanatufuatilia katika Sky Digital at Sky International TV, na nakushukuru sana kwa sababu hilo ndo jambo muhimu, jicho letu liko hewani tukigusia zaidi kuhusu ushiriki wa vijana katika siasa. Maendeleo yanamhitaji kijana na kijana anahitaji kuona maendeleo ili aweze kufika kule ambako tunasema kwamba anatakiwa kuweza kufika kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, ndio.
Siamini kwamba kuna mtu anaweza kuletea maendeleo mlangoni. Sijui mwenzangu labda, lakini kwangu mimi sijaona hicho kitu.
Kweli unachokizungumza kweli Bwana Malyango.
Kwa hiyo sasa nataka kuweza kufahamu kwamba kijana ana chachu ya kushiriki vizuri katika maendeleo, au bado kijana anaona kwamba mimi si nishapiga kura, basi nilompigia kura mimi ndo ataniletea maendeleo. Asipopita mtaani kwangu, asipopita katika eneo langu, asiponitaja, mimi kesho kura yangu simpi. Hali ikoje katika eneo hilo unavyoona?
Ulichokizungumza na kusema ndugu Malyango ni kweli. Baada ya kila kitu ambacho unakifanya na kujitimiza haki na wajibu wako ili upate maendeleo, lazima ufight, lazima upambane. Mungu kakuumba na akili na nguvu, kwa hiyo ni lazima utumie hivyo vitu vya kuweza kupambana na kuweza kuleta maendeleo. Na maendeleo huwa yanaanza kwa mmoja mmoja mmoja. Yanakuja mmoja mmoja, ngazi ya jamii na hatimaye taifa. Kwa hiyo kwa hapa niwaambie tu vijana wenzangu kwamba ni lazima tuweze kupambana sisi wenyewe. Hata tukipiga kelele vipi, na hata atakaye kuja kiongozi yupi, bila ya wewe kupambana na kuweza kufight hauwezi kupata maendeleo. Hiyo ndio falsafa ya maendeleo duniani. Tunaona wingi ambao kwamba wanapata maendeleo, wanafanya kazi usiku na mchana, wanajituma, wanatumia akili yao. Kwa hiyo kijana, bado una nguvu, huu ndio muda mzuri wa kuweza kufight, na tutambue na kufahamu kwamba hakuna uongozi au utawala wowote ambao utaweza kukuletea wewe maendeleo pasipo wewe kujituma. Hiyo ndio ipo hivyo bwana ndugu yangu.
Kwa namna ambavyo umekaa hapa Tanzania na visiwani na kwa namna ambavyo umezunguka katika nchi nyingine, unadhani kwamba kijana wa Tanzania anahitaji kufanya nini ili kutimiza ndoto zake mbali ya vitu ambavyo amewekewa? Kwa mfano, umegusia kuhusu uwepo wa wizara inahusika na vijana, lakini pia tumegusia kuhusu uwepo wa fursa ambazo zipo katika chama kwa kuwepo kwa jukwaa la vijana UVCCM, na vitu vya namna hiyo, na fursa nyingine ambazo serikali au mamlaka kwa pamoja inajitahidi kuweka ili kuhakikisha kwamba kijana huyu anapata mianya, anapata njia za kuweza kuelekea katika maendeleo. Kijana huyu ana nafasi gani ya kuhakikisha kwamba anashiriki kamilifu katika maendeleo? Lakini pia je, kuna namna yoyote ambayo anatayarishwa, iwe kwa elimu, iwe kwenye kuanzia ngazi ya familia, kutayarishwa kwamba bwana wewe unatakiwa sasa ufanye 1 2 3, au ndio vile paka tunapokutana labda mali yangu nimekutana na Saleh, Saleh ndo kanipa mchongo na mimi nikaendelea. Hii unaiwekaje bwana Saleh?
Hii ndio tunarudi kule, ni fursa. Kijana unatakiwa Uwe unatumia akili yako ili kuweza kuzipata zile fursa. Uwezo wako ambao kwamba Mungu amekupa wa kuweza kutumia mawazo yako, basi utumie, ndio fursa. Lakini kikubwa ni kujifunza kadri ya siku ambavyo zinakwenda. Kwa hiyo vijana, na niwaase kwamba hili swala la elimu halina mwisho. Halina mwisho. Leo unaweza kumkuta Salehe basi ukaelimika kitu fulani, lakini tayari unakuja kukuta labda vijana mwingine hataki hata kusikiliza baadhi ya watu, hataki hata kusikiliza ushauri. Kwa hiyo unapokaa na kuweza kusikiliza ushauri, maneno, unajifunza. Na kujifunza tunapozungumza ni uwanja mpana sana. Si lazima kwenda darasani. Hata mitaani, mitaani kuna elimu kubwa ambayo inakufunza kwa mujibu wa mazingira. Na ndio maana tunawaona labda mtu anachoma mahindi, zile ni fursa ambazo kwamba tunazotaka kutumia. Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu, Akiwemo mali yangu, nawe pia kijana.
Naam.
Tena muona hapa mali yangu kidogo amekaa, basi mashaallah. Kwa hiyo niwaambie kwamba tutumie fursa na kila siku tuweze kujifunza. Tujifunze. Kuna mambo mingi ya media. Tayari watu humo wanageni na kuweza kupata kama ni ajira. Kama tulivyozungumza nyuma, aweze akaja mtu akawa amekupa hivi. Kwa hiyo niwaombe tutumie fursa ya kujifunza kadri ya siku zinapokwenda, kwa sababu mabadiliko kila siku yanabadilika. Ni hivyo mali yangu.
Unadhani mamlaka husika kama serikali inahitaji kuongeza zaidi kitu gani ili kuweka nguvu ya kumpa uwanja mpana wa kijana kuweza kujifunza na kushiriki maendeleo? Wewe unadhani ni nini labda kinaweza kuongezeka au vitu viendelee kubaki pale pale ila viboreshwe tu?
Serikali bado kila siku wanapanga mbinu za kuweza kukuza, kwa sababu kistatistiki kwamba Tanzania inatakiwa at least iwe kila mwaka inaajiri watu 800,000. Kitu ambacho ni kikubwa na kizito, lakini bado inajitahidi Tanzania serikali kuweza kuhakikisha inafanya hivyo. Kwa hiyo serikali imeongeza, kwa mfano mambo ya shule haya, wamejenga mashule mingi na wapo katika process za kuweza kubadilisha mitaala. Mitaala mbalimbali tunaibadilisha. Kwa mfano mwanzo tunaona darasa la tatu ndio watu wanafanya mtihani wa taifa, lakini wanajaribu kuipunguza gap sasa hivi mtihani wa taifa wanafanya darasa la pili. Hizi zote ni process na jitihada zinazofanywa na serikali yetu kuhakikisha mambo yanabadilika, lakini kwa mtu tu ukimwambia inakuwa ni vigumu kuweza kuamini, kwa sababu mabadiliko hayawezi yakaja kwa siku moja. Kwa hiyo tuwe na subira, tuone mabadiliko yanavyoenda. Kwa hiyo serikali inajitahidi, lakini pia izidi tu kutilia nguvu katika masuala kama hayo. Lakini pia tunatizama hapo hapo serikali ilipoona tu huku ajira hamna, ikafungua hivi mataasisi ya michezo mingi, na akapewa kabisa kijana waziri wa michezo na naibu wake kijana. Ile yote inakuza. Kwa hiyo tayari serikali inazidi kutanua. Leo tunaona hata kama mtu hajaenda shule akicheza mpira hapo, wachezaji wengi tu tunaona analipwa hela nyingi na wanajulikana na wanatoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo iongeze tu serikali mitaala kuitengeza kama hivyo na kuzidi kuiboresha kama wanavyofanya.
Ni kitu kizuri zaidi, umemsikiliza vizuri zaidi Bwana Saleh Ali Rashid, mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM, akielezea namna ambavyo vijana na siasa, lakini pia namna ambavyo vijana wao wanatakiwa kuweza kufikia mbali zaidi katika maendeleo yao kupitia jukwaa zima la siasa. Amegusia fursa zimekuwa nyingi, lakini pia milango imewekwa wazi. Kuna wizara husika inayoshughulika na masuala ya vijana. Ni jukumu la kijana wewe kupambana kadri uwezavyo ili nawe kufika na kugonga mlango katika eneo lile ili uweze kunufaika na jambo hilo. Sasa katika jicho letu mapumziko kidogo, tutakaporejea nataka kuweza kufahamu kutoka kwa Saleh Ali Rashid, kwa sababu amekuwa mwanachama wa muda mrefu, nataka kuweza kufahamu kati ya kijana wa kike, vijana wa kike na vijana wa kiume, hapa je, kundi gani ambalo limekuwa na msukumo mkubwa kuingia katika siasa, katika kutafuta nafasi tofauti tofauti? Tutaweza kuyajua yote hapa hapa kwenye jicho letu. Tutakachokufanya ni kuendelea kutazama Sky TV, lakini asante pia kwa wale ambao wanatazama kwenye Zanzibar Cable TV channel namba 14, Na wewe ambaye unatutazama vizuri pia kupitia Azam Dish moja kwa moja kwenye other channel, channel namba 22. Jicho letu kutoka Sky TV ndio hili. Mapumziko yafuatayo tutarejea.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Sehemu ya pili ya jicho letu ndio hili. Kama ujiunga nasi, tulikuwa na sehemu ya kwanza, tumezungumza mengi zaidi kadri tulivyojaliwa, na sasa ni sehemu ya pili katika jicho letu. Niko na Saleh Ali Rashidi, mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM, na kubwa lililotuweka hapa ni kuangalia kuhusu vijana na siasa, mwamko uko vipi? Hilo ndio ambalo limetuweka katika eneo hili. Wakati tunatoka katika sehemu ya kwanza, mwishoni nisema kwamba tunataka kuweza kufahamu kwamba kijana, kundi la kike na kiume, ipi ambayo ina mwamko sana kwenye siasa au wote wana mwamko kwa pamoja? Karibu.
Nashukuru Bwana Malyango bana. Nakumbuka zamani hapo kabisa, kama si kidato cha 4, kuna topic moja inaitwa Empowerment of Women, kuwapa nguvu wanawake. Sasa ile ilikuwa zamani, lakini kadri ya siku ambavyo zinakwenda, tunaiona kasi ya mwanamke, tunaiona kasi ya viongozi wanawake, na wakipewa fursa na nafasi wanafanya kazi kweli kweli, sio masiara. Sio masiara. Zamani kumkuta mwanamke barabarani anaendesha gari hamuna. Yaani sasa hivi unamkuta mwanamke anaendesha bodaboda, anaendesha bajaji. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza kwamba kuhusiana na mwanamke kijana wa kike na kijana mwanamume kuhusiana na kuingia katika mambo ya kisiasa, yapo balance. Yapo balance. Huwezi kusema au inawezekana hata wanawake wanashindwa. Huwezi kuzungumza hivyo, lakini kiufupi iko balance na wote wanafanya kazi vizuri kabisa. Tunaona wanawake wengi wanaweza kuparticipate. Tukitizama wizara mbalimbali zilikuwa tayari ni naibu au nani ni wanawake wapo. Tusizungumze wapo. Tukitizama kila kitu wamo wanawake katika makampuni mbalimbali, wakurugenzi wamo wanawake, wamo wanaume. Kwa hiyo na haya mambo ya kisiasa sasa hivi tayari yana mwamko na nafasi zote wanashika wanaume na wanawake, na kazi inafanywa kweli kweli.
Kwa nafasi ambayo ulikuwa katika chama kwa muda wote, uliwahi kupata nafasi ya kugombea?
Unanitafuta la rohoni ile.
Lazima niingie hapo kwanza.
Sasa sijajua umenikusudia nini ndugu yangu bana, bali yangu sijui vipi. Sasa mali yangu bana ndugu yangu, katika katiba
Ndio.
inazungumza pale, sikumbuki labda ibara kama ya 15, kwa sababu sijani, lakini nadhani ibara ya 15. Kila mwanachama anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Ni haki ya msingi.
Ni haki kabisa. Kwa hiyo hiyo tunaizungumza ni haki, kama unavyosema kwamba bwana, si nataka nikaabudu, haki yako. Kwa hiyo kuchagua na kuchaguliwa, hiyo ni haki ya msingi kwa kila mwanachama. Sijui umenielewa hapo?
Nimekuelewa.
Umenifahamu vizuri?
Nimekufahamu vizuri. Lakini kama unanikwepa hivi.
Hapana. Wewe unanitafuta na rohoni ndugu yangu bwana, au umetumwa?
Hilo ndo nalolitaka mimi.
Kama umetumwa mali yako.
Mimi nimeelekezwa.
Sasa nashukuru kwa kueleza hivyo. Lakini kikweli kama ni moja kati ya haki yangu,
Moi.
nilifanya hivyo.
Okay. Kipi kilikusukuma? Unajua kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Kwa sababu wakati mwingine inawezekana kwamba kuna kundi la watu. So bwana Saleh, wewe bwana unajua unaweza, twende wote tusaidie huku mbele bwana. Lakini wewe ndani ya moyo wako unasema, jamani mimi bado kuna vitu nataka kwanza niweke sawa mpaka baada ya miaka 5 hivi. Nakwambia miaka 5 asubuhi tu watu ngongongo, fomu hii hapa. Andika tu hapa tupeleke. Umeona? Vitu vya namna hiyo vinatokea kwenye siasa na tunaviona. Ndio maana nikasema kwamba umewahi kufanya hivyo, na kama umewahi kufanya hivyo, kipi kilikusukuma? Ni wewe mwenyewe kwenda au nguvu ya watu akasema bwana iwe isiwe. Bwana jamani mimi sitaki. Sisi tunakutaka wewe uende pale. Kwa sababu hili pia nalo linaweza kumsaidia kijana ambaye anakuwa na mitazamo tofauti kwa wakati huu.
Yeah.
Anakuwa na mtazamo kwamba bwana unajua huwezi kugombea pale paka wazee wakutake. Huwezi kugombea paka chama kikuhitaji. Lakini ulivyotoa tafsiri kwamba ni haki yako ya msingi kabisa kuchagua au kuchaguliwa, hiyo ni haki yako ya msingi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata kama hujachaguliwa bado uko kwenye haki ya msingi, umeshiriki kwenye haki yako, baadaye si bado kuna nafasi. Na kauli za viongozi wanasema kwenye chama kuna kazi nyingi, bado utapata kazi nyingine kubwa ya kufanya. Sasa mimi nataka kufahamu hapo, ni wewe mwenyewe uliamua, kipi kilikusukuma?
Bana mali yangu bana, nikushukuru, lakini kweli umetumwa au umeagizwa?
Yote hayo.
Unajua kiongozi mzuri na mtu mzuri, huwa nawaambia kila siku vijana tunapoonana, tunapohamasishana, si vizuri mtu kuja akakwambia hebu hivi, hebu hivi. Sivyo hivyo. Unatizama wewe mwenyewe katika shughuli ya uwajibikaji. Mimi kweli naweza kufanyaje kuwajibika? Hicho kia mwanzo. Lakini kama tulivyosema pia unatizama hukuletwa duniani sio porojo. Kwa bahati mbaya kila mtu ambaye amekuja na kuletwa duniani ana talanta yake. Kwa hiyo wito katika nafsi, katika moyo ndio kitu kizuri ambacho kinaweza ukawa unaweza kuwajibika katika kile kitu. Kwa hiyo kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho wewe utakiona ni kidogo, sio kidogo katika jamii, na ni jukumu lako kuweza kulifanyia jamii, na ndio tunataka maendeleo vijana. Hata mtoto yoyote tu au kijana yoyote tu, hata wewe Kalyango likaa ukaona naweza mass media, ukasoma mass media, leo upo katika kituo kikubwa unafanya kazi vizuri. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinapatikana. Nikirudi katika swala lako, nadhani nitakuwa sijalijibu moja kwa moja, lakini ni utashi wa nafsi wangu. Hakuna mtu ambaye mimi ameniambia direct hivi au hivi.
Okay. Sawa sawa.
Ni utashi wangu na ni moja katika kutimiza haki yangu ya msingi. Kwa hiyo niwaambie tu vijana na wao wakijisikia, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina fursa nyingi, kina nafasi nyingi, basi unakwenda unagombea kwa kufuata utaratibu ambao upo.
Sawa sawa. Ambao upo. Tukiwa katika eneo hilo hilo, unadhani kuna umuhimu wa kujiunga na siasa?
Upo umuhimu wa kujiunga na siasa. Upo umuhimu wa moja kwa moja katika kujiunga siasa, kwa sababu siasa ndiyo inaongoza dunia. Bila ya siasa dunia Sio kitu. Lakini huu ni utaratibu uliopangwa, tukiacha kusema labda na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo upo njia za kuweza kufanyaje ya kuingia katika siasa. Na niwashauri kila kijana na si kijana, hata wazee wapo, nahitaji mawazo yao, wajiunge katika siasa. Watapojiunga na kuweza kukaa kwa pamoja, tukatoa yale yaliyokuwemo moyoni, ndio maendeleo yanapatikana. Ndio maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo siasa ni moja kati ya chachu ya maendeleo, si ya Tanzania bali ni ya dunia nzima.
Sawa sawa. Tumegusia kuhusu siasa na umesema kwamba ni maendeleo ya dunia nzima. Na popote kwenye maendeleo, hata bila kupapasa macho aina yoyote, lazima kuwe na amani na utulivu. Kama hakuna amani na utulivu, maanake maendeleo hapo ni ngumu. Kwa sababu ni saa ngapi mnapanga? Maana maendeleo lazima mpange, mfikie yale malengo mliokuwa nayo, na ndio mpate picha halisi kwamba sasa tumeendelea kwa namna moja ama nyingine. Kijana ambaye leo tunamzungumza anatambua thamani ya amani na utulivu katika mazingira aliyopo yeye na kwa kusaidia jamii na taifa kwa ujumla.
Asante kwa swala zuri ambalo uliloniuliza Bwana Malyango. Yawezekana kijana akawa anatambua, yawezekana kijana asitambue, lakini yote ya yote tuelewe kwamba maendeleo hayawezi yakaja bila ya amani. Kwa hiyo tuichukue pia fursa hii na nafasi hii kuweza kuambia vijana wenzangu, hakuna maendeleo yoyote pasipokuwa na amani. Asije anaweza tu Bwana Malyango akaja mtu, bana, chukua shilingi kadhaa hizi, hebu tufanye hivi. Na wewe ukaona hapa mwanangu, hapa si unajua tena. Hebu acha. Hapana. Huyo atakuwa anakupoteza. Baadaye kukija kutokea kitu ambacho wewe umekamatwa au umewekwa pahali fulani, ukaanza kusema bwana huu utawala hivi bwana, huu uongozi, umevunja sheria. Umevunja sheria. Tunataka maendeleo. Kwa hiyo nichukue fursa na nafasi kuweza kuambia vijana wenzangu, tutulie, tusiwe na muhemuko. Tutulie, tusiwe na muhemuko, tuwasikilize viongozi wetu. Kama kutakuwa kuna kitu chochote, tumezoea sisi wa Tanzania utamaduni wetu kuambizana na kukaa mezani. Hii meza, kalamu na karatasi pamoja na kiti ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kukufikisha mbali sana. Ni hekima tuna busara. Kwa sababu hata ukiwa unapigana au hata utapata nini? Hamna ambacho wewe utapata, bali ni kuweza kupoteza. Kwa hiyo tusisikilize yale maneno, na kijana ndiyo msingi mkubwa wa kuweza kushiriki, kuhifadhi na kulinda amani yake. Ndio msingi mkubwa wa kuweza kushiriki na kuhifadhi na kulinda amani yake, kwa sababu yeye pia ni moja kati ya chachu ya maendeleo na anahitaji. Hatuwezi kusema kama mzee atakufa mapema, lakini anahitaji, yawezekana, lakini tunajua kwamba linalowiva au linalopea ndo linawiva na linalowiva ndo linaliwa hilo. Au uongo bwana?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nichukue fursa na nafasi kuweza kusema kama kuna kitu chochote basi zipo sehemu, na sasa hivi ipo Wizara ya Vijana, wanapata process basi wanapeleka kule maoni yao.
Katika unataka uzungumze zaidi na kijana kwa sababu kijana na siasa, kijana na maendeleo. Tuna teknolojia kubwa sana sasa hivi. Tuna mitandao ya kijamii. Nadhani vijana wanaitendea haki mitandao ya kijamii, wanajitendea haki wao wenyewe kwa kile ambacho wanakionyesha katika mitandao ya kijamii, na kama wakitendei haki, nini wanapaswa kukifanya ili iweze kuwaletea umaana na maendeleo yao binafsi, familia, jamii na taifa kwa ujumla?
Watanzania tupo zaidi labda au karibia milioni 60 kitakwimu. Na katika watu milioni 60 kila mmoja na akili zake. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya kitu kilichokuwa sio sahihi.
Katika hiyo mitandao ya kijamii ambayo tunaitumia, lakini kwake yeye mwenyewe binafsi akaona yupo sahihi, na yupo mtu anaweza akafanya yupo sahihi, na hata kwenye jamii akaonekana kuwa yupo sahihi. Kwa hiyo ninaizungumza hii kauli nikiwa na maana kwamba mitandao ya kijamii ni moja kati ya fursa. Tuliona hapa mitandao ya kijamii zile, hata zile TV, mawasiliano yote ya online. Kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa nini, lakini Rais Samia alisema hata mwisho watu wafanye ili kuweza pia kupata riski na kuweza kufikia yale malengo yao. Kwa hiyo kikubwa ninachokizungumza na kuwasihi vijana hapa, tujaribu kuweza kuitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya maslahi mazuri kwa nchi yetu na kwa sisi wenyewe binafsi. Hichi ndio ninachotaka kuwahasi.
Maendeleo yana vitu vingi sana, na uwepo wa vitu vingi hivi, lengo tunamlenga huyu kijana ambaye tunazungumza naye kwa wakati huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Moja kati ya sehemu ambayo pia inaweza kutupeleka katika maendeleo ni elimu.
Yeah.
Kijana wa Kitanzania, unaonaje katika ushiriki wake wa kuhakikisha kabisa kwamba anahitaji kupata elimu ya kutosha ili kesho awe bora zaidi? Mwamko upo mkubwa au bado mwamko si mkubwa?
Tunapozungumzia elimu ni nyanja pana sana. Na zamani katika vitabu ukisoma, wanapozungumza elimu walisema kwamba kuna elimu iliyokuwa rasmi na sio rasmi. Maana yake mpaka mitaani elimu ipo. Leo unamkuta kijana anajifundisha tu kutengeneza bodaboda, anaendeleza maisha yake, ana magereji zaidi ya 4 5. Kwa hiyo elimu kweli ni kitu kikubwa sana kuweza kuhakikisha nawe kupata maendeleo. Kwa hiyo tuwahase kwamba yule anayojisikia kweli nataka nende nikasome na umri wangu unaruhusu kusoma, zipo shule nyingi. Na nchi yetu tunaiona Tanzania imewekwa hata hizi QT. Hadi baba kama mimi na umri wangu hivi naenda QT na hitimu na napata cheti na najulikana. Hii yote imefanya kuonesha kwamba Tanzania ina uwezo na demokrasia kubwa na kuweza kutoa haki kwa vijana. Hao vijana bwana, hawa chini ya miaka 18, 19 wanaenda shule, basi wanakwenda. Kwa hiyo ni waase vijana, kama tulivyozungumza mwanzo, kujielimisha ndiyo kila kitu katika maisha ya sasa. Ukishindwa kuweza kujielimisha katika shule hizi zilizojengwa nyingi za kata na nini na rais wetu, basi hata kujielimisha katika mitaala mbalimbali kuna VETA. Unaweza ukaenda wala hamna masharti makubwa, unakwenda. Kwa hiyo niwaombe sana vijana tudili sana na mambo ya elimu, either formal au informal, ikiwa rasmi au si rasmi, ili kuhakikisha tunapata maendeleo na kuweza kufika malengo yetu.
Ile kauli ya vijana ni taifa la kesho bado ipo au ni taifa la leo?
Hiyo wengine sio wanasema la leo mzee. Yaani leo, sasa kesho si mzee.
Ni leo.
Lakini wakaidadavua kwamba ni vijana ni taifa la kesho.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema sasa ime expire. Kuna baadhi ya misemo, sijui ulisema halo juu, sijui msubiri chini. Vijana siku hizi ambao tunamfuata huko huko.
Huko huko. Anaweza asishuke.
Si mambo yenu hayo mzee. Akiwa shuki je, inakuwaje?
Okay.
Kwa hiyo kwa hali zote, ikiwa ni taifa la kesho, ikiwa na maana kwamba leo ni kijana taifa la kesho. Mimi nafanya jitihada leo kijana, mali yangu nafanya leo jitihada, wewe kijana, ni taifa la kesho kuwajengea watoto wako. Watoto wako ndio unawatengenezea base. Ni taifa la kesho vijana. Mwaka 63 walikuweko vijana wakapambana sana, wakaungana sana, ndio matunda tunapata mimi na wewe. Hii ndio idea ya akili kuweza kusema vijana ni taifa la kesho. Kwamba unapambana leo kwa maendeleo ya vijana wako. Nikizungumza kwamba kwa ufupi ili tuelewe, kwa mfano tu rahisi tu kari yangu. Wewe nadhani labda una familia, labda mtoto mmoja au wawili, una familia. Unapambana asubuhi sana, wewe si kijana, unakuja hapa kwa ajili ya taifa.
Ndio. La kesho.
Oya, ada hiyo, mtoto shule, transport, usafiri hiyo. Ni vijana pia ni taifa la kesho naweza kusema, lakini pia vijana siku hizi hawa 45 hao unajua wanajiita nani?
Gen Z.
Gen Z hao. Kwa hiyo wanasema vijana taifa la leo leo. Kwa hiyo ala kule hali kwamba vote na vyote tuweze kujitahidi na kushikamana kuweza kujua taifa letu wapi lilipotoka, wapi sasa tulipo na wapi tunakwenda. Hizi zote hizi standard gauge zilikuwepo. Leo ukitoka hapa labda unatoka Temeke unaenda Kariakoo dakika 10 tu. Au kwa mfano kama huko Dodoma unatoka hapa wapi Majengo, yaani zamani mtu anatoka hapa Majengo mpaka Bondeni kwa mguu kabisa. Haya maendeleo. Leo standard gauge unatoka hapa masaa 3 tayari umefika Dar es Salaam kibosi, una jasho. Au yani mtamu kabisa yani burudani, unaambiwa vipi unataka kukoga?
Mtamu kabisa.
Hata sisikii jasho bana. Lakini zamani ukienda huko kusini unatoka zako huko unapita Mkuranga unakwenda wapi? Wanakaa pale siku 3 siku 4 wiki pana kivuko. Haya ndio maendeleo. Kwa hiyo vijana wa siku zile walifanya kazi kubwa na nzuri kuweza kuhakikisha leo masaa machache tunafanya kitu fulani.
Saleh, kijana ambaye amekata tamaa unamwambia nini? Yaani amepambana sasa, ni mimi bwana, mimi naona mambo hayaendi. Yaani amekata tamaa, na kuna ule msemo anasema kwamba mimi niko tayari kwa lolote. Yaani wanasema sina cha kupoteza. Unamwambia nini kijana wa namna hiyo?
Hawa ndio wale Gen Z uliosema 45 hao. Hawa vijana hawa. Kikubwa ninachotaka kuambia ni swala la muda. Ni swala la muda. Kila kitu si unaona mimi na wewe, labda wewe kijana, mimi kijana. Lakini inawezekana mimi nilitangulia kuzalia na mwingine kijana, ila yeye amechelewa. Kwa hiyo ni swala la muda na kukata tamaa si tu hata kwenye vitabu vya dini kukata tamaa ni haramu. Kwa hiyo niwaambie vijana usikate tamaa, ukitapofikia muda utafikia malengo yako. Jitahidi kufanya kazi, kaa na watu, badilishana mawazo, kuwa msikivu. Unatakiwa uwe na heshima. Leo ukiwa na mtu hapo una heshima, anaweza kukusapoti, lakini tayari hauna heshima, hakuna mtu ambaye anaweza kukusapoti. Kwa hiyo kikubwa usikate tamaa, kukata tamaa ni haramu, na ninaamini kwamba mnaweza. Kwa nini sasa wengine waweze kama wewe kijana usiweze?
Wapo vijana ambao wanasubiri kuandaliwa vitu bwana. Wanasema mseleleko.
Kitonga wanalelewa lelewa
Ehe. Umetumia lile jina lile bwana.
lipi Kitonge.
Hilo kitonga. Wewe unawaambia nini hawa?
Kifupi, maendeleo si ya nchi tu ama taifa au dunia nzima, ni yako mwenyewe binafsi pia maendeleo, na haya yanakuja kwa kujitahidi wewe mwenyewe. Kwa hiyo niwaambie vijana na niwaase kwamba ni lazima tujitahidi. Ni lazima tujitahidi. Haya mambo ya vitonga tonga, umepata gepu mzee unapenya userereka, yatakukosti. Yatakukosti kabisa. Yaani ni hatari.
Na wanasema wanatumia fursa. Wanasema si fursa bwana hii. Au hii ni fursa hasi.
Yeah. Bila shaka tuzungumze hivi.
Okay. Sawa, ni jicho letu linaelekea ukingoni zaidi, na naamini kama umefuatilia vizuri basi Saleh Ali Rashid amekupa vitu ambavyo inawezekana ukavichukulia kawaida, lakini ukitulia na kuvitafakari hivi unaona kabisa kwamba ni moja kati ya njia ambayo nakutengenezea katika uelewa, lakini nakutengenezea kuweza kufahamu kwamba bado unahitaji kuwajibika, bado unahitaji kuhakikisha unapambana mpaka pale pumzi yako itakapochukuliwa. Kwa hiyo pamoja tumezungumza kuhusu vijana, lakini hatuangalii tu kuhusu vijana, tunaangalia pia na hata watu wazima kwa namna moja ama nyingine, ambao kwa nafasi ambayo wanayo wanahitaji kuwajibika ili kuweza kufikia katika maendeleo. Nikupe nafasi ya kuongea chochote kuhusu jamii, chochote kuhusu vijana kabla ya kuhitimisha jicho letu. Karibu.
Nashukuru sana kwa kunipa fursa na nafasi hiyo. Hapo hapo ulipo nikwambie kijana. Hapo hapo ulipo nikueleze kijana. Hakuna mtu ambaye atakuletea maendeleo katika maisha yako pasi ya wewe mwenyewe kujitambua, kujifahamu na kufanya kazi kwa bidii. Niwaambie vijana, Tujitahidi sana katika utafutaji, tufanye bidii zetu wenyewe na tusiwe na pupa. Maendeleo yatakuja kwa muda unapofikia. Hakuna kitu kilichojengwa tu kwa leo na kesho, ni process. Maendeleo ni process, ni mdogo mdogo. Hata sisi wakati labda wewe tizama mfano mdogo tu, umezaliwa leo, huwezi kutoka brr ukawa unakimbia. Huyo mama yako mwenyewe atakukimbia mbio.
Nini tena?
Huyu nini tena, mbona mbio? Kwa hiyo unaanza kupakatwa, unafanyaje? Unatambaa, unakaa kitako, ukikaa kitako unafanyaje? Unatambaa, ukishatambaa unainuka dede bwana. Nikisema unainuka dede unaelewa?
Yeah.
Unainuka ile mama anakupigia makofi, unadondoka kwa sekunde. Baadaye unakuwa na stamina, unasimama, baadaye ndio unafanyaje? Haya ndio maendeleo. Kwa hiyo niwaambie vijana kwamba kila kitu ni process, tujitahidi kuwa na subira, na asije akaja mtu akawa anakuja na kwambia chukua hichi tufanye hivi, hiyo itakuja kukosti mwenyewe.
Sawa sawa, ni kitu kizuri. Mimi nashukuru Saleh Ali.
Nashukuru sana bwana Malyango.
Nimepata nafasi nzuri ya kuongea na wewe.
Ndio, nashukuru sana
Vitu vingi pia binafsi nimejifunza.
Ndio.
Na pia naamini kwamba mtazamaji naye amejifunza kitu kutoka kwako.
Ndio.
Na usia ambao umempatia kwa vyovyote vile ataweza kuuzingatia. Mtazamaji wa Sky TV, asante kwa kuwa pamoja nasi katika Jicho Letu, na tumekuwa na mgeni leo Saleh Ali Rashid. Yeye ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi CCM, na amegusia kuhusu vijana na siasa, akitia moyo zaidi vijana kujiunga katika siasa, lakini pia akitia moyo zaidi kwamba vijana ni lazima wapambane ili kuweza kufikia maendeleo. Hakuna atakayekuletea nyumbani, ni lazima ukomae, lugha ya mjini wanasema hivyo, ili uweze kufikia pale ambapo unatakiwa kuweza kufikia. Hakuna jinsi, hakuna shortcut, hakuna kwamba fulani namtegemea yeye. Hata kama umemchagua bado unahitaji kuhangaika ili uweze kufikia katika maendeleo kusudiwa. Mimi naitwa Malyango Mugeta, nikutakie utazamaji mwema wa Sky TV katika vipindi vyetu bora kabisa kutoka hapa.